Nitakuja nikuoneshe kazi wewe, na utakula maharage na nini yale yanaitwa manini mwalovera Tanzania nalio. Yaani wewe sasa unamrudisha wewe. Apewe, apewe, apewe bata, apewe bata, apewe. Mama,
Karibu.
asante sana.
Bwana asifiwe.
Milele amina.
Karibu hapa nyumbani.
Ah, asante sana mama. Yaani hapa nimetoka huku nimekuja na mzigo. Si uliniambia unatafuta bata
Nakuona una mboga.
na mboga.
Mboga nzuri.
Hii ni mboga kama ulivyosema wewe.
Mboga.
Sasa bata huyu bana mimi namuuza tena kwa bei, yani mimi ninakuja kukuuzia kwa bei promotion. Nimempata kwa shida sana. Sasa huyu bata nishasumbuliwa na watu wengi huko. Bana mimi nataka huyo bata, nataka huyo bata. Ila kwa sababu ninavyokupenda mama mtumishi, nimeamua nikuletee wewe tu. Hebu muangalie msaminishi.
Kulusum.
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 Sijui hayumo. We Kulusum.
Oh.
Ngoshajiandaa shoga yangu.
Jamani.
Karibu dugu.
Asante. Nakuita hivyo hata unisikii shoga.
Na umewahi.
Unajua mimi huwa naenda na muda.
Karibu shoga yangu. Nilikuwa nishajiandaa. Kasema ukifika tu hata tukai tuondoke zetu.
Asante. Tunaenda. Sawa, hata maji ya kunywa hamna.
Shachoka mwanaume kashanichosha, nilikuwa naona unachelewa hata kufika. Nimeshachoka Salome, nimechoka vituko vya humu ndani. Mimi mume wangu nikikupa siku hii unamrudisha asubuhi na mapema.
Lazima niwahi, si unajua mimi naendaga na muda.
Yaani kaishantia aibu kote hapa mtaani, sina hata pa kupita. Mwanaume mwizi.
Na waulizeni alafu mnabaki mnanicheka cheka. Na wauliza habari za bata.
Bata.
Wewe hujui. Jana jioni wameingia bata kwenye mabanda. Sasa hivi natoa bata hawapo. Umeona waliobaki?
Anko, umekosea kuangalia, wewe nenda kaangalia vizuri bata zako.
Sasa mjomba, hivi kitendo cha kusema bata zimepotea, kwa hiyo unamaanisha sisi ndio tumeiba hizo bata au inakuwaje?
Inawezekana kwa sababu nyinyi ndio wezi wa hapa nyumbani.
Anko, umekosea, sisi hatujaiba bata.
Oh, mimi sina akili, si ndio?
Sio kwamba hauna akili, sisi hatujaiba bata anko, umetusingizia.
Nimehesabu.
Na umesema sisi ni wezi wa hizo bata. Ni watoto wa hapa au ni wezi wa hapa nyumbani? Hebu tofautisha hivyo vitu basi.
Hebu nisikilizeni basi. Anko, nisikilize. Bata nimewatoa asubuhi hii. Na hesabu mpaka vifaranga vitano havipo. Vimebaki vitatu. Alafu unakuja kuniambia sijui eti sijui nimefafa hii. Kwa hiyo mimi sina akili, mwendo wazimu au?
Anko, wewe umekosea kwa kweli. Kwa hiyo sisi hapa nataka kutuambia sisi wadada, watoto wa dada yako sisi tunaweza tukaiba bata zako kweli?
Licha ya hivyo, unajua kuna yule Suma yule kila siku anakamatwa na bata za watu pamoja na kuku.
Suma?
Suma wewe mjui Suma?
Hakuna cha waumini, huyu nakula wewe na baba mchungaji tu na familia yako. Waumini ukiwalisha hii kesho asubuhi, kabla hujawapigia simu watakuwa wameshafika hapo mlangoni, wanataka tunaomba hata ile miguu. Achana na waumini. Basi unamuona bata jinsi alivyo. Sifa za huyu bata kwanza, moja, anajua kuimba tenzi za rohoni. Sifa yake ya kwanza, huyu ni mtumishi kabisa. Alafu sifa ya pili kwamba huyu bata tena alishawahi kucheza na Mayele timu moja.
Unamuuza shilingi ngapi?
Namuuza 60,000 mama. 60,000. Si unaona bata mwenyewe umu unyakani huyu.
60,000?
Siku yake nakunywa wiki nzima.
Mimi
Hata angalia asije akapaa, mshike vizuri.
hawezi kukaa.
Sasa si unajua huyu.
Mimi mwenyewe komanda hawezi kukaa. Sasa huyu bata na 20,000.
Unamuona? 20,000?
Nika
20,000 hamna. Ongeza ongeza hela hapo nikuachie. Mimi sitaka mambo mengi.
20,000 bwana, na we kijana, si unanibariki 20,000?
Alafu nakubariki na nini wewe umebarikiwa na nini?
Sasa nisivunge kama nauzia njaa. Wewe 20,000 story.
20.
20,000 siuzi.
Gari nyingine 20,000 na wewe niuzie kwa upendo.
Mimi mwenyewe na mimi ndo nakuuzia kwa upendo, nimekwambia hiyo hela. Kama uwezi basi mama. Sema yani basi tu. Yaani namheshimu sana na mimi wako alinibatiza najua.
Basi naongeze 5, iwe 25.
Kwa ongeza kidogo. Kidogo tu nikuachie.
Ngoja kwanza niite wanangu.
Wanao wa nini wewe waite, uone kama check.
Ngoja kwanza niwaite, ndio nawapaka hela wanipigie. Kama watanitia tukubaliane.
Sawa sawa.
Unajua familia ni kwa
Hakuna shida, huyu bata sidhani kama kuna mtu anamnini. Alafu tena huyu bata kama Mwamposa mwenyewe alikuwa anamtaka.
Kalista! Kweli! Njoo mara moja.
Njoo haraka haraka hapa msaminishe bata huyu.
Nzuri.
Nzuri sana no.
Mzito halafu.
Ni mzito, anauzwa shilingi ngapi?
Wanangu, sitakula huyu.
Huyu tutamla.
Tamla mnyama nyama kweli ameshiba amenona.
Aliyekuletea nani kwanza?
Si yule jamaa mmoja hivi.
Huyu ndo anakuuzia bata.
Mimi ni mimi ni dalali wake tu.
Juzi tu hapa kaniletea bata. Bata mnene nakwambia, kwanza kumuona nikamtamani. Kumkagua kumbe bata wa watu.
Usiniambie.
Nikasema huu wizi wa hivi hapana. Tutakuja siku moja tuchomwe hata humu ndani.
Mchome moto tu. Mnavimba matumbo.
Salome nimechoka. Yaani kuwa naona haufiki.
Hayo matatizo ya wewe na mume wako. Kwisha. Yaani hiyo imeisha. Si unaniamini? Hiyo imeisha.
Nakuamini shoga yangu. Unipeleke huko kwa huyo mchungaji.
Kwa kweli.
Akinisaidia mimi Mungu, sijui nitamlipa na nini.
Sio kwa wizi huo wa bata mwenzangu.
Shoga.
Huyo ni wa kwako peke yako.
Wala hata hamna kuchelewa.
Kweli yani.
Suma anaweza akavuka kweli ukuta huu, anaweza akaruka kweli.
Kwani lini mimi kwambia mimi na CV mbaya?
Kwa hiyo tuseme ukuta hawezi kuvuka.
Wewe tena usije ukaongea. Wewe ndio unajua kwamba unawalindaga usiku tena unawaingiza kwenye mabanda. Sasa hivi unaniambia eti usivi. Usivi ndio nini? Eh? Kwa nini naongea ujinga?
Basi yaishe. Sasa au sisi tuwamalizie tuwachinje hapa.
Unaona?
Kweli. Tumalizie tu tukawachinje.
Mnaona? Ngoja niwaambie. Huu ndio mradi wangu kabla hata marehemu mke wangu hajafa. Huu ndio umewakuza. Dada yangu alifariki akaniachia mke wadogo. Sasa hivi mnaniambia kwamba eti sijui tuchinje. Uchinje tena kwa utausomea.
Sasa kama wanaibiwa sasa kuliko kuibiwa si bora tukawachinja tukamalizia.
Kweli tukanywe supu.
Acheni ujinga nyie. Sio watoto aina gani haya?
Inabidi
Aina gani?
sasa kama
Yaani hapa mimi naona bata wote tuwachinje tu hawa.
kweli.
Kwa maana hapa naona hapa mtaani watu wanaona kwanza wivu. Unajua si mtaa mzima sisi ndio tunaongoza kwa kuwa na bata nyingi.
Nadhani yani Suma huyo kazi ya Suma.
Na Suma nitamnyosha. Suma kashaniletea CV mbaya hapa nyumbani.
Kwa kweli.
Unaona sijaiba.
Alafu anko ameanza kutusingizia, anaanza kutusingizia sisi hatujaiba bata.
Sawa, kwa sababu ametusingizia na vitu tufanye kweli.
Kwa kweli.
Unaona, hebu tufanye kitu kimoja, angalia. Angalia. Au nitakwambia baadaye. Sawa.
Mama, huyo bata utamnunua ule mwenyewe.
Umechoka kula bata?
Mama, huyu kijana ni mwizi hapa mtaani. Nani asiyemjua?
Yaani bana, nawe mama umefikia wapi?
Huyu.
Sio mimi.
Huyu.
Sio mimi.
Hey.
Kwa mama naona muamini huyu.
Yaani unamwona huyu bata?
Mfanya biashara mimi.
Yaani ana shida moja, asija akaambukizwa corona, hebu leta tumpeleke karantini.
Jamani, mimi namnunua, hela ninayo.
Mama,
Shida sio mimi mwenye bata, shida sio mimi.
Tulia, tulia kwanza, tulia.
Ndio.
Yaani huyu ni kama unazaa mbuzi kwenye gunia.
Mbuzi.
Huyu ni mwizi komesha. Sasa hapa mtaani mwizi ni nani?
Kabisa mamangu, sikufichi huyu. Yaani huyu ni mwizi kabisa.
Ni mwizi sana huyu, alishaibadi makumba ya watu wakala. Huyu bata.
Hata kujitoa ufahamu wewe.
Mbona sielewi?
Mbona hivi mnakuwa
Yaani wewe utakuja kuku umenyanyua miguu juu, endelea na wewe wizi wako.
Sasa haya.
Mwisho wako unakuja.
Leta bata. Au tunafanyaje?
Mama, huyu bata ni wa mwizi. Unamnunua unampeleka wapi mama?
Mama, mrudishie bata yake.
Nisije nikashika kijana.
Hebu ngoja, kwani bata nilikuwa namuuza mimi?
Shika, mwisho atasema mnaibaba watu.
Wewe huyu bata sisi hatumnunui.
Kwa hiyo umegoma kununua bata. Unadhani mimi nakulazimisha? Achia.
Wewe kijana unahitaji maombi.
Nahitaji na maombi ya nini?
Huyu bata hivi huyu bata umemtolea wapi? Huyu bata ni wa Bibi Lucy.
Bibi Lucy, bibi.
Kwa hiyo ndio umekuja kutuuzia sisi, si ndio?
Mimi nakwambia huyu bata nimemnunua na nimekuja kumuuzia mama yenu. Sasa kama nyie hamtaki mnasema huyo bata sijui ni wa bibi Kirusi. Huyo Kirusi huko huko.
Yaani wewe unahitaji maombezi.
Yaani wewe shetani.
Unahitaji maombezi tena makubwa.
Kivipi? Tena usije kwenye maombezi. Yaani ukija kwenye maombi sasa, mimi babi yangu kizaa babu alikuwa ni mchungaji. Umesikia? Alafu yule aliyomfuata alikuwa ni mchungaji namba ndo aliyomwachia miujiza Mwamposa.
Kwa hiyo
Haya, ukija kuna huyu nani Suma mwenyewe ni mchungaji mimi.
Mchungaji wa kuchukua kuhubiria bata naona.
Alafu
Yaani kweli wewe ni mchungaji.
najua
mpeleke huyo bata ulipomtoa, bila hivyo Suma.
mama mchungaji hutaki bata, unataka bata.
Ah, mimi sichukui, sinunui bata wa wizi. Kwanza hapa
Kwaona wewe umeanza kushekisheki.
hamna.
Kwambia bata utaki, unaanza kushekisheki.
Nishawaza anza mama mchungaji anaiba bata za watu.
Suma, mbona wewe ni kijana mzuri wewe?
Sitaki kabisa.
Kwani yaani
Kwani nini?
Sitaki kabisa.
unajizalilisha wewe mwenyewe?
Najizalilisha na nini alafu wewe mtoto kitisko nini wewe? Kwa bata umtaki wewe mama.
Hatutaki bata wa wizi. Unaelewa nini?
Haya sawa, endeleeni kuomba na mtakula mchicha mwaka huu mpaka mkome.
Bora tu yule mchicha kuliko bata. Embe.
Yaani mchicha na bata unamsamanisha bata na mchicha.
Bora mchicha.
Bata mzuri hivi.
Ana uzuri gani? Kamweka ndani kwako.
Cheki kanisa mwaka kanaweza kuoa nyau wewe.
Ndio maana wewe bata anafanana na wewe hivyo vilasi vyako.
Si unamuona jinsi alivyo handsome na handsome wa kiume huyu.
Limemshuka shu.
Mama mchungaji, tutaonana sasa.
Utaonana na nani?
Mimi hapo sini
Wewe kina nini tukikutana hata pale kumbe game limeshaharibika hiyo.
Mama, na wewe unaangalia. Kuna vijana wa kuuzia na wengine si wa kuuzia. Ukiona mtu amefuga lati, jua huyo hana kila kitu kichwani.
Umenisaidia sana hapa mtaani. Na maana hapa nimesema dunia nzima mama mchungaji ni mwizi. Asanteni watoto wangu, Mungu awabariki.
Si ndio maana tulikuwepo mama. Ila
Mama, mimi nimo ndani, endelea na kazi.
Endelea na kazi.
mama, angalia hawa vijana hawa. Yaani sio kila kitu unanunua, sio kila kitu unanunua. Jiangalie mama. Mimi na